إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika imani, katika Ijumaa iliyopita tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na jambo zima la al-amana, kuhusiana na jambo la amana, mtu kuwa na uaminifu katika lile ambalo ameaminiwa, na tukaizungumzia amana katika masala mbalimbali, katika masala ya muamalat na katika masala ya al-amwal, katika masala ya miamala na katika masala ya mali. Mtu anapoaminiwa anatakiwa awe na amana na wala asifanye khiana. Na tukasema inna majallati al-amana kathiratun wa mutanawi'a, hakika nyanja za kuizungumzia amana nyanja zake ni nyingi na kuna namna tofauti tofauti katika kulizungumzia jambo zima la amana. Wa min al-amana badlu an-nasihati liman istansahak, miongoni mwa amana ni kumpatia nasaha yule ambaye amekutaka umnasihi. Hili pia ni katika amana, unatakiwa umnasihi katika lile jambo ambalo litakalomnufaisha na sio kumpoteza katika zile nasaha ukampeleka kwenye jambo ambalo litapelekea yeye kuharibikiwa. Faqad jaa inda al-Imam at-Tirmidhi والنسائي وأحمد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، imekuja hadithi mbele ya al-Imam at-Tirmidhi kadhalika al-Imam an-Nasa'i na Ahmad, wa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhi za Allah juu yake, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala, kwamba mtume alayhi salatu wassalam amesema, innal mustashara mu'tamanu, hakika mtu ambaye mwenye kutakiwa ushauri katika jambo Mu'tamanun, huyo ni mtu ambaye ameaminiwa. Kwa hiyo anatakiwa atekeleze amana katika lile ambalo ndugu yake Muislamu ametaka amshauri kwalo. Kwa anatakiwa atoe ushauri ambao utakuwa ni elekezi na wenye kumsaidia, na wala asimpe ushauri wa kumpoteza, kwa sababu yeye ameaminiwa katika hilo. Wajaa fi sahihain wa ghairihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imekuja katika Bukhari na Muslim na katika vitabu vinginevyo, katika vitabu vya hadithi, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar, ومن استشاره أخوه المسلم فأشار عليه بغير رشد فقد خانه، ومن أفتي بفتيا غير ثبت فإنما إثمه على من أفتى. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, man taqawwala alayya ma lam aqul, yule ambaye atakayenizulia lile ambalo sikulisema, kwa maana yeye akasema Mtume amesema kadha, na wakati jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisema, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi ayaandae makalio yake kwenda kukalia katika moto. Waman istasharahu akhuhu almuslim, na yule ambaye ametakiwa ushauri na ndugu yake Muislamu, fa ashara alayhi bighairi rushdin, akamwashiria kwa jambo ambalo si lenye kumuongoza. Ndugu yake Muislamu amemtaka amshauri katika jambo, lakini akampa ushauri ambao uliokuwa si elekezi, akamshauri kwa kumpoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad khana, kwa hakika huyo amemfanyia khiana, amemfanyia khiana ndugu yake Muislamu. Waman uftiya bifutia, na yule ambaye ametakiwa kutoa fatwa, ameombwa fatwa, akatoa fatwa fatwa ile ikawa sio sahihi, haikuthibiti sawa sawa. Waman uftiya bifutia, na yule ambaye ametakiwa kutoa fatwa akatoa fatwa ambayo ghairi thabatin, haiko sawa sawa fatwa ile, akampoteza mwenziwe katika ile fatwa. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa innama ithmuhu ala man aftah, hakika madhambi yake yatarejea kwa yule ambaye ametoa ile fatwa, si kwa yule ambaye amelifanya lile jambo akawa amekwenda kinyume lile jambo alilofanya na usahihi wa sheria, kwa sababu amepewa fatwa iliyokuwa kinyume. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa min al-amana al-amanatu ala nafsik allati baina jambayk, miongoni mwa amana ni amana ambayo ipo juu ya nafsi yako. Hiyo nafsi yako vile vile ni amana, anta mu'tamanun alaiha, wewe ni mwenye kuaminiwa juu ya nafsi yako. Lidhalika hadhara Allah subhanahu wa ta'ala min izhaqi an-nafs, Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha jambo la kuiondosha nafsi, kwa maana akaharamisha mtu kujiua yeye mwenyewe nafsi yake, kwa sababu nafsi yako vile vile ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuaminisha. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum, wala msijiue nyinyi wenyewe, msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Waman yaf'alu dhalika udwanan wa dhulma, na yeyote atakayefanya jambo hilo akaiua nafsi yake kwa uadui na kwa dhulma, akajidhulumu nafsi yake. Waman yaf'alu dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara, mtu huyo tutamuingiza motoni. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na limekuwa jambo hilo ni jepesi mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, nafsi yako ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuaminisha, kwa unatakiwa uichunge nafsi yako. Wa fi sahihain min hadithi Thabit ibn Dhahak radiyallahu anhu, na imekuja katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Thabit ibn Dhahak radhi za Allah ziwe juu yake, yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man halafa ala millatin ghairi alislam fahuwa kama qal. Mtume anasema yeyote yule ambaye ameapa juu ya mila isiyokuwa ya Uislamu fahuwa kama qal, basi mtu huyo atakuwa kama alivyosema. Kwa maana mila yoyote ambayo ameapa kupitia mila hiyo, basi atakuwa yeye ni sawa, yupo katika dini hiyo. Kwa maana ikiwa ameapa kwa dini ya Ukristo au akawa ameapa kwa dini ya Uyahudi au akawa ameapa kwa dini nyingine yoyote isiyokuwa dini ya Uislamu, basi atakuwa katika dini hiyo. Man halafa ala millatin ghairi alislam fahuwa kama qala, yoyote atakayeapa kwa dini isiyokuwa ya Uislamu basi atakuwa kama vile alivyosema. Akaendelea kusema Mtume alayhi salatu wassalam, walaysa ala ibni adama nadhrun fima la yamlik, na hakuna kwa mwanadamu kuweka nadhiri katika jambo ambalo asilolimiliki. Kwa maana mtu hatakiwi kuweka nadhiri katika jambo ambalo yeye mwenyewe halimiliki. Mfano akasema, in shafa Allahu maradhi fasaatasaddaq bibaiti akhi, Allah akiniponesha ugonjwa wangu basi nitatoa sadaka kwa nyumba ya ndugu yangu, kwa sababu nyumba ya ndugu yake haimiliki. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema walaysa ala ibni adama nadhrun, na hakuna kwa mwanadamu nadhiri fima la yamlik, kwa kile kitu ambacho hakimiliki. Kisha akasema waman qatala nafsahu bishay'in, na yeyote yule ambaye atakayeiua nafsi yake kwa kitu chochote. Waman qatala nafsahu bishay'in fi dunya, atakayeiua nafsi yake kwa kutumia kitu chochote hapa duniani, sawa sawa akajinyonga kwa kitanzi au akanywa sumu au akatumia madonge au akatumia njia yoyote akajitupa katika sehemu ya juu mpaka akaanguka chini akafa. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, waman qatala nafsahu bishay'in fi dunya, atakayejiua kwa kutumia kitu chochote hapa duniani, udhiba bihi yawm alqiyama, ataadhibiwa kwa kitu kile siku ya kiyama. Kwa maana kile kitu ambacho alichotumia kujiulia ndicho atakachokwenda kuadhibiwa nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa aljazau min jinsi al-amal, vile ambavyo amejiua na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumwadhibu kwa kile alichojiulia. Na katika hadithi zimekuja Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye na yule ambaye atakayejitupa juu ya jabali mpaka chini, basi naye atatupwa kutoka juu ya moto wa jahannama mpaka chini ya moto wa jahannam. Kwa maana kile ambacho utakachotumia kwa ajili ya kuiondosha nafsi yako ndicho hicho hicho atakachokwenda kuadhibia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama.
Na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa kuliko ambayo utakayoipata wewe kwa kuiondosha nafsi yako kwa kile kitu ambacho umekitumia. Kisha akaendelea kusema Mtume alayhi salatu wassalam, waman la'ana mu'minan fahuwa kaqatlih, na yule ambaye atakayemlaani Muislamu anahesabika kana kwamba amemuua. Yani kumlani Muislamu ukasema Mungu akulani, ukasema la'natullahi ala fulani, Allah amlani mtu fulani. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kumlani mtu ambaye ni mu'min, wa man la'ana mu'minan, na yule ambaye amemlani mu'min, fahuwa kaqatlih, anahesabika kama amemuua, kwa maana fi tahrimi wal iqab, katika ule uharamu wa jambo la kumlani Muislamu, kadhalika vile vile na adhabu atakayokwenda kuipata mtu kwa kumlani Muislamu ni sawa na mtu ambaye amemuua Muislamu mwenziwe. Waman qadhafa mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlih. Pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema atakayemsingizia muumini kwa ukafiri, akasema fulani ni kafir, lakini hali ya kuwa mtu yule sio kafir, amesema maneno hayo kwa kumsingizia, fahuwa kaqatli. Mtume alayhi salatu wasalam anasema madhambi yake atakayoyapata ni sawa na kumuua yule muumini. Kwa hiyo mahalu shahid, sehemu ambayo tunaikusudia ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, nayo ni nafsi yako ambayo unatakiwa uichunge na wala hutakiwi kuiondosha. Na ikiwa utaiondosha, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuadhibu mbele yake siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qatala nafsahu bishay'in fi dunya, na yule ambaye atakayeiua nafsi yake kwa kutumia kitu chochote katika dunia, udhiba bihi yawm alqiyama, ataadhibiwa kwa kupitia kitu hicho alichotumia kujiulia siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Ndugu zangu katika imani, wa min a'zami al-amanat, na katika amana zilizokuwa kubwa, al-amanatu ala abawaika inda kibari sinnihima, ni ile amana ambayo iko juu ya wazazi wako pale watakapokuwa wamefikia umri wa uzee, wa dha'fi quwwatihima, na udhaifu wa nguvu zao, wakawa tena hawana nguvu, wa ajzihima anil qiyam bishu'unihima, na kule kushindwa kwao katika kutekeleza yale majukumu yao. Ikiwa wazazi wamefikia katika hali hiyo, wamefikia katika hali ya uzee, wamefikia katika hali ya udhaifu, tayari mwili wake hauna tena nguvu, hawezi tena kuyasimamia mambo yake. Kama alikuwa ana uwezo wa kwenda mwenyewe chooni, basi hawezi mpaka abebwe au ashikiliwe. Akifikia mzazi katika hali kama hiyo, basi hiyo ni amana inarejea kwako wewe mtoto. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ametubebesha amana hii, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 23 ya suratul Isra. Allah anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqadha rabbuka, na amekwisha hukumu Mola wako mlezi, alla ta'budu illa iyyah, Kwamba usimwabudie yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa bil walidaini ihsana, na uwafanyie wazazi wawili ihsan, uwafanyie wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, basi mmoja wao atakapokuwa amefikia umri wa utu uzima na akiwa yuko kwako wewe, awe ni mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, Allah anasema usiwaambie wawili hao hata ile ah. Yani mzazi wako akawa amefanya jambo, pengine alikuwa anahitaji kwenda haja, hakuna mtu wa kumnyanyua akampeleka katika sehemu ya kwenda haja, ile haja ikamtoka pale pale, hutaki kusema ah. Hata hilo halitaki kukupitikia katika kinywa chako, kwa sababu ile ni amana yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekubebesha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tanharuhuma, wala usiwakemee, kwa sababu kipindi kile ndio kipindi ambacho kizito, wamefikia katika umri wa utu uzima na wakawa hawajiwezi katika kusimamia yale mambo yao. Sasa wewe unatakiwa uwasimamie kama vile wewe walivyokusimamia ulipokuwa mdogo, hujiwezi kwa lolote kwa chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tanharuhuma, na wala usiwakemee. Wa qul lahuma qawlan karima, nasema nao kwa maneno yaliyokuwa mazuri, usiwatolee maneno machafu, hasa wakiwa katika hali kama zile. Kwa faman ahmala abawayhi, yule ambaye atakaye wadharau wazazi wake wawili, inda kibari sinnihima, katika kile kipindi cha uzee wao, wakawa hawawezi kufanya chochote, na yeye akawadharau, akawa hana habari nao, faqad khana al-amana, mtu huyo atakuwa amefanya khiana, ameifanyia khiana ile amana ya wazazi wake wawili ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-amanat, na pia katika amana, miongoni mwa amana, al-amanatu ala auladik, ni amana iliyokuwepo juu ya watoto wako. Watoto wako ni amana min haythu tarbiya, ni amana katika upande wa malezi. Kuwalea watoto wako ni amana. Wariaya, kadhalika na kuwachunga watoto wako vile vile ni amana. Wanafaqa, na kuwapa chakula watoto wako vile vile ni amana. Wa hifdhi imanihim wa akhlaqihim, kadhalika na kuhifadhi tabia zao na imani zao. Jambo hilo lote ni amana ambalo linarejea kwako wewe mzazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na ziokoeni nafsi za watu wenu, kwa maana watu wa majumbani mwenu, watoto wenu, wake zenu, ziokoeni nafsi zao na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema kwamba ziokoeni nafsi zenu peke yenu, lakini ameyataja na amewataja na watu wa majumbani mwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao vile vile ni amana kwenu nyinyi. Na kuwaokoa maana yake ni kuwalea katika tarbia, kuwalea katika malezi mazuri ya Kiislamu, na kuwa na riaya kwa wao, kuwa na uchungaji na kuwapa yale ambayo ni mahitajio yao ya wajibu. Hayo yote ni amana kwako wewe. Faman ahmala alawlad, yule ambaye atakayewadharau watoto akawa hana habari nao katika upande wa tarbia, katika upande wa malezi na katika upande wa kuwachunga, faqad khana al-amana, mtu huyo atakuwa ameipoteza amana. Yani ameipoteza ile amana, ameifanyia khiana amana ya wale watoto ambao wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fi sahihi Muslim min hadithi Mi'qal ibn Yasar, imekuja katika sahihi Muslim Kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Mi'qal ibn Yasar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min 'abdin, hakuna mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah amemfanya yeye kuwa ni mchungaji akampa vichunga. Allah amemfanya kuwa ni mchungaji, yastar'ihi Allahu, Allah amemfanya kuwa mchungaji, ra'iyatan, akampa vichunga. Kwa hiyo sawa sawa akiwa ni mzazi ambaye amepewa vichunga ambao ni watoto, au akawa ni mtawala ambao amepewa vichunga ni wale raia ambao wanawatawala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah amempa vichunga avichunge, yamutu yauma yamut, akafa ile siku ya kufa, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, akiwa amewafanyia ghishi vile vichunga vyake, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Allah humharamishia mtu huyo pepo. Kuonesha kwamba jambo la uchunga ni jambo la amana. Kwa hiyo watoto wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku ni amana. Usifurahi tu ukaona kwamba mimi nina watoto na watoto ikawa hilo ni jambo lenye kukufurahisha, bali pia kuwe kuna jambo ambalo la kukuhuzunisha, nalo ni jambo la amana. Je, umetekeleza ile amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwa hao watu wako, kwa hao watoto wako, kwa hichi kizazi chako ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia? Na katika mafunzo ya hadithi hii, hadithi hii inatufunza suu aqiba man tawalla umura an-nas wa lam yaqum bihuquqihim. Hadithi hii inatufunza mwisho mbaya wa yule ambaye, mtu ambaye amewatawalia watu au ametawalia mambo ya watu. Sawa sawa ukiwa wewe ni baba unatawalia mambo yaliyokuwa ndani ya nyumba yako, kisha ukawa hujatekeleza zile haki ambazo unazotakiwa kuwatekelezea, ikiwa ni tarbia, malezi ambayo unatakiwa uwalee wale vijana wako, kadhalika vile vile kuwachunga na kuwaongoza katika njia iliyokuwa njema. Ikiwa hukufanya hayo, basi utakuwa umewafanyia khiana, na mwisho wake ni kuingia katika moto wa Jahannam, iyadhan billahi min dhalik. Allah tukinge na hilo. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.